Haya vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake, time to umbea. Umbea ni afya, eh? Umbea ndo kila kitu, umbea ndo habari ya mjini. Njooni mchangamshe akili, muda wa kuchangamsha akili huu. Ubongo usije ukalala uka confuse jamani, njooni mpate afya ya akili. Mje vipenzi vyangu, mpate afya ya akili. Mpate afya ya akili. Bila afya ya akili unafikiri inakuwaje mambo kama hayo? Kwa hiyo mje vipenzi vyangu, mje wapendwa wangu, mje mchangamshe akili, ubongo ukae sawa sawa. Bila ubongo kukaa sawa sawa hamna kitu, mambo yanakuwa hayaendi. Basi bwana, nimemleta kwenu Masha, Masha Manyonyo. Ah, dada ana balaa huyu. Kwanza tunaanzia hapa. Angalia nguo zake alizovaa. Yaani udada yeye kujianika, kujiweka uchi kwake jambo la kawaida. Msichokijua udada ana mtoto mkubwa tu, mtoto wa sekondari. Lakini udada anajianika, anajiweka uchi, yani anajiachia kwake ni kitu cha kawaida. Ona kama hizo nguo alizovaa kwenye birthday yake. Yaani hapo kavaa sijui kama kachupi fulani, kavaa na hiyo kitopu iko. Yaani kwanza la kwanza kabisa dada hujapendeza. Haujapendeza kabisa, umekuwa kama mwanasesele, alafu vile ulivyokuwa mbonge. Yaani umekuwa mbonge kama vile vitenki vya lita 2000, alafu ulivyokuwa mfupi kama kigoda cha mganga. Yaani hujapendeza, hizo nywele na hiyo miwani yako ulovaa ndo kabisa. Alafu hapo mmekutana yenyewe pipa na mfuniko. Bwana ovyo, bibi ndo kabisa hafai hata kidogo. Wewe Masha, hivyo una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani wewe ujanja wote kuwadangisha watoto wa watu huko unawadangisha kuna niliu, kupambana kote kujifanya unatafuta hela, unaenda kutembea na nani na Moses. Sasa Moses atakusaidia nini? Aizidi haipungui, atakuwa anakulala bure na hela yenyewe hakupi. Halafu ona jamani, yani mimi yote tisa tuachane na hayo, mtajuana yenyewe ndo mapenzi yenu. Hiyo nguo ulovaa, papuchi yote, Papuchi yote iko inaonekana kweli Masha, lakini nguo gani we mama, kama mama unaitwa mama, alafu na maumbile yako mwenzangu na mimi yalivyokuwa, kama ile midoli jamani, Umekaa kama wale naniliu juu kumnene maskini chini mwembamba nyuma una shepu unataka, alafu unaenda kuvaa hivyo. Jamani wanawake, kwenye swala la kukaa uchi tutaingia wengi motoni. Kipengele tu iko cha kukaa uchi, wengi sana. Hatutoboi wengi. Namna hiyo mwenyewe ndo unajikuta hapo umevaa umependeza. Umependeza nini hapo ndugu yangu? Sura yako ilivyokuwa pana kaa chapati ya kusukuma, ukaenda kuivalia miwani, alokufanyia makeup yenyewe ovyo, hajakufanyia makeup nzuri. Yaani ovyo mwenyewe ukajikuta uvae sasa hivi uende na habari ya mjini kuvaa hizo glasi na hilo wigi. Yaani umeonekana sio hata nikutolee mfano gani. Ukajikuta mwenyewe labda utakuwa na muonekano kama dokta, yaani ovyo, yaani ovyo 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 ovyo. Yaani hujapendeza hata kidogo. Eti mimi umenikera kukaa hivyo bila nguo, kujizalilisha, kujiacha hivyo utupu. Ndio ulichonikera. Niko tu ndio ulichonikera. Yaani unatakiwa ujiangalie, wewe ni mtu mzima. Tembea na watu wenye hadhi yako. Nini namna hiyo? Hivi kwa akili yako kwa haraka haraka tu Moses unafikiri kwamba ndo atakuoa wewe? Ndugu yangu wewe kama wewe atakuoa? Yaani wewe anakuchezea na kupotezea muda, mwisho siku anaacha anakuja kumuoa mwingine. Upo. Yaani kwa umri wako wewe na kwa Moses ni tofauti. Nikwambie tu Masha, kwa umri wako wewe na kwa Moses ni tofauti ndugu yangu. Upo. Yaani ovyo mmekutana pipa na mfuniko bwana, ovyo bibi ndo kabisa. Jamani, ukavaa mwenyewe ndo ukajiona umependeza, ukavunja kabati, sijui ndo ukavunja duka hapo. Ndo umevaa hivyo. Mimi kinachonisikitisha zaidi ni huyo mavazi yako kujiweka hivyo, kujianika. Wewe umri umeenda, una mtoto mkubwa. Unatakiwa uvae vitu ambavyo kidogo vinaficha maungo yako. Yaani hiyo nguo jamani hamjamuona kwa nyuma, natamani niwaletee picha ya nyuma. Yaani huku nyuma matako yale yote huku yanaonekana. Yaani makalio yote yanaonekana. Makalio yote yanaonekana ndugu yangu. Mngemuona. Yaani Masha jamani ni anajua ukauchi, ni anajua kujizalilisha. Sasa hapo kapendeza nini? Yaani anaziba minyonyo yake lakini chini hapa samini. Hivyo mititi yake, mtindi wake uliokuwa mkubwa kama anatenda ya kunyonyesha watoto yatima, na huko chini bora nini? Si bora huko chini kuliko ya maziwa anayoyaziba. Maziwa anamzibia nani? Sasa kati tunaijua minyonyo mikubwa haina ladha, imelala kanda za kuogea za chooni. Si bora ujistiri huko chini kwa kustiri huo mtindi wako ambao watu wote wanaujua. Yaani Masha anaongoza kukaa uchi. Jamani jamani, alafu mtoto wa Kiislamu.
Jamani, jamani, tunaishi na kuishia. Dunia njia, dunia ni njia, tunaishi na kuishia, tunapita. Mnavyofanya mambo hayo jamani, nyinyi mjue kwamba kuna ile haya ndugu zanguni jamani, lakini bwana Masha, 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 kiukweli bwana, unajua kujizalilisha, unajua kujitupa, unajua kujianika maungo yako. We ni mtu ambaye I don't care, yani ujali kuhusu mwili wako, we ujali. Unavaga chupi zile, yani ndo yani sijui hata inakuwaje mtoto wa kike wewe. Lakini utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Utakuja kufikia hatua ya kusema kwamba sasa basi niwe hivi au nivae hivi, kutakuwa kushakucha. Yaani utakuwa too late, umechelewa. Utakuwa umechelewa na huna la kufanya. Yaani utakuwa ushachelewa na huna la kufanya. Afu majuto yanakuaga baadaye. Siku zote kwanza vinakuaga na niliu, majuto ni mjukuu, majuto yanakuaga baadaye. Dada yangu badilika, acha kujitupa, acha kujizalilisha, afu achana na hivyo vivulana. Wewe una hustle, unatafuta hela, mpambanaji, hivyo vitakusaidia nini? Kina Moza watakusaidia nini wewe? Kamshindwa Aunty Ezekiel, umeenda kumzoa wewe mtu mzima. Tena wewe ndo gubegube aliyoshindikana na mtume. Kama wewe mwenzio tu kamshindwa. Yaani wewe Masha, nakuonea huruma wewe. Nakuonea huruma mpaka nakuonea huruma tena. Yaani watu wako ndio hivyo ovyo ovyo, mara ndo Dr. Kumbuka umezaa naye, mara tena yani huko hivyo yani. Yaani ndio vile nyota yenyewe maskini huna. Mpaka hivyo umetangaza ndoa ndo watu wamejaa kwenye birthday yako, lakini watu wasinge naniliu, ingekuwa tu kawaida. Mwaka jana ulalamika kwenye birthday kuna watu hawajaja, kuna watu sijui hivi. Kwa hiyo umetumia upepo wa Santos ili uende mjini, yani birthday yako watu waje. Kwa sababu ungetangaza unajua ni birthday lako peke yako, watu wangekutosa kama mwaka jana. Watu hawajaja, watu hawajarudisha fadhila, hela hujapata.